Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu? Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu. Hope uko poa kabisa. Nami niko good, nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako ya Hot Chamber ambayo huwa tunakuhabarisha, kuburudisha na kukuelimisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii. Huwa tunazungumzia mambo mengi sana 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 yanayotokea hususan kwa wasanii wetu, watu maarufu, watu wanazungumzia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wao ndio huwa wanafanya vitu vingi sana kuliko sisi ambao hatujulikani. Unajua bana, mtu usipojulikana ni shida sana. Unaweza ukafanya kitu hata cha maana lakini usionekane na kisionekane kama cha maana, ila wakifanya wengine wanaojulikana, hata kama ukifanya upuzi kitazungumzwa mpaka basi. Ni kwamba tumetofautiana, unajua eh? So yani iko hivyo, watu wameiteka sana dunia, wameiteka sana mitandao ya kijamii, na ndio maana kila muda wanakuwa wanazungumziwa zungumziwa tu kwa namna moja au nyingine, wamefanya mazuri, wamefanya mabaya, wao wanazungumziwa tu. Kikubwa siku iende, kikubwa watu waburudike na vipi vipi, kwa sababu wengi sana wana mafansi wao, unajua, na vitu vingine kama hivyo. So kuna mengi sana ambayo yametokea. Yes, mengi sana yametokea. Ukizungumzia kwenye tasnia ya Bongo Movie ndo da. Sasa kuna issue ambayo ilitokea jana. Kulikuwa na nani, kwa sababu walitangazaga I mean hawa wanaohusika na Bongo Movie kwamba watakuwa na press conference, yani kwamba watakuwa na kikao na waandishi wa habari kilichofanyika pale Hyatt Regency Hotel. Sasa bana, kuna vitu ambavyo vimefanyika ambavyo da ni vya ajabu kidogo, kwamba wameongea kikao lakini kafanyika kama kitu fulani cha dharau, kwa dharau waandishi wa habari na vitu vingine kama hivyo, pale ambapo Irene Uwoya alipotoa kitu fulani hivi, unajua alipomaliza kuongea then akatoa pesa kuwagaia, yani kufanya kuwarushia na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho kidogo kimeonekana na sintofahamu, yani kimeonekana kidogo kwa watu, kwa sababu kama umeita press conference kama ile na waandishi wa habari wapo wengi sana, unawajua walioko pale kwa majina yao, unaweka hela kwenye bahasha then inaenda kwa mtu husika, sio kufanya vile, kwa sababu pale ukirusha vile kuna wengine watapata nyingi zaidi, kuna mwingine hatopata zaidi. Kwa kama ni 10,000 kama ni 20,000 ambao umebarikiwa nayo, unatakiwa utoe kwa vile, yani kwa kutumia bahasha na vitu vingine kama hivyo, kuliko kufanya kitu ambacho amekifanya Irene Uwoya. Ni kitu ambacho kusema ukweli ni kitu ambacho sio kizuri, na watu wengi sana wamecomment kuhusiana na hili. Kuna huyu hapa Jacqueline nani Kiria amesema ila ni sabuni ya roho jamani, ndugu waandishi, kamera zina hali gani huko? Alafu kwa nini hamjaniita muda wenu jamani? Mwe si mnajua mimi ni Bongo Movie na ni damu damu. Unajua kusema kweli kitu ambacho kimefanyika ni kibaya. Kwa sababu gani? Unavyotupa vile hela alafu watu wanagombania vitu vyao vile, kama kamera sijui ni vinaweza vikavunjika. Yani ni kwamba vinaweza vikavunjika then wakapata yani wakapata hasara zaidi kuliko unavyofikiria. Alafu miiko ya uandishi wa habari haitakiwi iwe hivyo jamani, japokuwa Irene Uwoya ameomba msamaha, lakini vile vile yani haisaidii kusema ukweli. Ni kitu ambacho kibaya kwenye media law and ethic tunajifunza kabisa hivyo vitu kwamba yani kama umeenda kwenye press hautaki kupokea hela mkononi, unataka kwenye bahasha ndio upokee, na hairuhusiwi kugombania pesa sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Kwanza sisi tumefundishwa kwamba hela ukienda pale zinawekwa kwenye bahasha ndipo unapokabidhiwa. Sasa kitendo kile cha kutuma watu, yani waandishi wa habari wengi sana wamechukizwa, alafu vile vile inakuwa kama inadhalilisha watu wengine ambao yani ni waandishi wa habari wapo kwenye hiyo career lakini hawakuwepo pale, lakini vile vile uandishi wa habari kwa ujumla inadhalilisha, inaonekana kama yani hatuna maana. Inakuwaje mpaka watu wanatupiwa hela jamani? Mbona mnakuwa kama ni media nyingi ambazo zimeenda pale na media nyingi ambazo zimegombania zile hela zimesemwa sana. Kuna wengine walikataa, kuna wengine walikuwa wanagombania zile pesa, kitu ambacho sio kizuri. Kwa upande wake Scholastica Mazura yeye amesema nianze na wanahabari, sijui kama ni kweli mliokuwepo hapo ni wanataaluma, itoshe tu kusema nimejishushia heshima sana na kutushushia heshima sisi ambao tunaithamini na kuiheshimu sana taaluma hii. Lakini kwako dada yangu au ndugu yangu au mdogo wangu Irene Uwoya, katika hili hukutumia busara. Ni vyema kama hujui taratibu, taratibu kuwa na PR wako kwa ajili ya kukupa miongozo kadha. Binafsi nimefedheheshwa sana hususan na hao wanaojiita wanahabari, lakini pia kwako Irene Uwoya kwa kitendo cha kuwarushia fedha waandishi hao ni dharau kubwa sana. Mwisho kwa waandishi wenzangu, ifike hatua mtambue thamani yenu katika jamii. Ni kweli kabisa watu wanatakiwa watambue thamani yao katika jamii, kwa sababu Kama mwandishi wa habari utakubalije kuokota pesa, yani kugombania pesa, kitu ambacho hakitakiwi? Of course kuna nani fulani hivi ambayo ilikuwa inazinduliwa ni Swahili Inflix ambayo inatarajika kufanyika tarehe kama 31 hivi mwezi wa saba. Sasa nani wa Bongo Movie, wasanii wengi sana walikuwepo pale, wakina Steve Nyerere, walikuwepo kina Ray Kigosi pia nilimuona, niliona kina Batuli, niliona wengi sana walikuwepo pale. Chuchuansi kuzungumzia mambo ya hiyo issue ambao wanataka kufanya mapinduzi na vitu vingine kama hivi kwenye Bongo Movie. Waliita waandishi wa habari pale Regents Hotel ili kuongelea issue hizo. Sasa baada ya kumaliza, baada ya kuhitimisha, naona mtu anatoa pochi anaanza kuwarushia hela na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho kusema kweli kimeleta sifa mbaya sana kwa Irene Uwoya, lakini vile vile ni jambo la kudhalilisha. Japokuwa Steve Nyerere mwenyekiti wao ameomba msamaha, ameomba radhi kwa hadhira na waandishi wa habari waliokuwa pale kwa kitendo alichokifanya Irene Uwoya. Lakini Irene Uwoya naye kwenye Instagram page yake ameomba msamaha kwa kusema kwamba ndugu zangu waandishi wa habari, leo katika press conference ya Swahili Inflix na ndugu zetu waandishi wa habari, niliamua kutoa fedha kwa staili ya kutunza. Baadhi yenu mmekwazika kwa kitendo hicho, naomba radhi sana, sikuwa na nia mbaya juu yenu. Binafsi nawapenda waandishi wa habari, kwani nyie ni watu muhimu sana katika jamii. Sikufanya hivyo kwa lengo la kuwadhalilisha kama ilivyotafsiriwa. Kama binadamu moyo wangu ulijawa na upendo na furaha iliyopitiliza, ndipo niliona niweze kushiriki nanyi furaha hiyo kwa aina ya kuwatunza pesa, sababu mara nyingi mmekuwa watu muhimu katika kazi na mambo yote yanayohusu sanaa yetu na jamii kwa ujumla. Na baadhi ya waandishi ambao kwa bahati mbaya waliharibu vifaa vyao wakati wa kuokota, shukrani yangu hiyo pesa, naomba mniwie radhi na mnisamehe sana na poleni sana kwa changamoto. Pia kuhusu ndugu zangu waandishi kuwaomba kuvaa suti, ile nilikuwa na maana nzuri ya kwamba katika utanashati wenu wa kila siku, sisi tulipendelea siku ya tarehe 31 Agasti katika show yetu iliyoandaliwa na Swahili Inflix itakayokuja kuleta mapinduzi makubwa na ukuaji zaidi, ukuaji mkubwa zaidi wa filamu zetu za hapa nyumbani. Tunatamani kuona wote mkiwa katika uniform ambayo itatambulisha vyema kimavazi, ambayo kwa wazo letu tuliweka suti, na kiukweli mtapendeza sana zaidi ya kawaida tulivyozoeana. Nawapenda sana maana hakuna nawapenda sana maana hakuna mimi bila ninyi. Nathamini na kuwashukuru sana sana zaidi. Naomba radhi kwa yeyote aliyekwazika kwa namna moja au nyingine tofauti. Asanteni sana. Hiyo ni Irene Uwoya ameomba msamaha katika Instagram page yake, lakini vile vile kumbe kuna kitu ambacho alikisema kwamba siku hiyo tarehe 31 Agosti, of course ni tarehe 31 ya mwezi wa 8, kwenye hiyo issue ambayo itazinduliwa au iliyoandaliwa na Swahili Inflix ambayo italeta mapinduzi makubwa kwenye issue ya Bongo Movie, tasnia ya Bongo Movie, wameomba waandishi wa habari wote wavae suti. Ni kama code, yani dressing code ambayo hata Diamond kwenye birthday party ya Tanasha na nani alifanya kitu kama hicho kwamba watu wote walitakiwa wavae white, black and gold. Kwa hiyo ametaka kama waandishi wa habari wote wavae suti na vitu vingine kama hivyo. Lakini kutokana na msamaha bana, kwa wale ambao wamevunja vifaa vyao, maana vile katika kuruka kara za kuokota pesa watu wengi sana wamevunja kamera zao na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameomba msamaha yeye kwa upande wake, sijui watu wamelipokeaje, lakini kuna baadhi ya comment hapa, kuna wanasema kweli kuna waandishi wamekwazika, kumwagiwa hela kweli utakuwa sio Mtanzania, hujakosea kabisa kugombea, labda ndio kumewakosti tu. Anasema wana njaa nao bana, si wasingekimbilia wape hela kwenye bahasha, umewaajiri bana. Huyu hapa anasema kwamba achana na binadamu, sikiliza moyo wako. Anasema kiheshima kuna bahasha, ungewahesabu na kumpa kila mmoja kiasi ulichoona kinafaa, kuwarushia kama kuku, alafu nawaambia wakija waje wasafi. Ila wote nyie ndo wale wale, mtajijua wenyewe. Kuna comment nyingine nasema, duwe dada una mikwara, umeenda home umeoga umevaa suti ya kuja kuombea msamaha safi. Huyu anasema mimi sijaona kosa lako, wewe ni msanii, sema waandishi wenyewe hawakuwa wastaarabu. Huyu anasema wewe hata hauna kosa dia, kosa ni lako kugombania na kama kunguru, mwisho wa siku mtu kavunja kamera milioni 2 kwa ajili ya 10,000. Huyu anasema ila kukazia msamaha wako kwanza lipa fidia kwa vifaa vilivyoharibika na pia washonee wote suti kwa gharama zako. Bana, kwa gharama yako, alisikia mwandishi Ivan. Kwa hiyo anasema punguza sifa, umefanya kameramani wangu avunje lenzi ya kioo. Huyu anasema acha show off, kwani ungeweka katika bahasha ukawapa kwa heshima ungevunjika kiungo? Kuwatunza kwani wale ni wanamuziki walikuwa wana perform stageni, fanya tu kulipa hasara za kamera zao na vingine pia wafanyakazi wako wanalalamika huwalipi. Ehe, ndo maana nakupa ukweli. Huyu hapa ndo kamwambia hivyo. Huyu hapa anasema wakati mwingine mpenzi, ni vyema uandae karatasi ya majina kulingana na media unayowataka.
Then ukimaliza shughuli yao unawapa bahasha zao kulingana na kiasi ulichopanga kuwapa ili kutofautisha kati ya waandishi na mashabiki. Mwandishi anatakiwa kutoa habari ambayo haitakiwi kupendelea popote ama kuonyesha ushabiki, hasa unapotoa vile inaweza kuonekana au kuonyesha ushabiki. Sasa unapotoa vile inaweza onekana watapamba habari kwa pesa na si kwa taaluma. Unajua yote kwa yote tusameheane, sisi wanadamu si wakamilifu. Anasema mimi sijaona kosa, ila kumbuka tu binadamu hawana shukrani, achana nao. Say comment ni nyingi mno mno mno, lakini wengi wao wameshutumu pia waandishi wa habari kwamba inakuwaje unapokea kwa sababu gani, yani mnagombania wakati unajua wamebeba kitu ambacho kinaweza kwa namna moja nyingine kinaweza kikaharibika. Lakini vile vile kumbe hii issue ya kuambia wavae suti ni kwamba muonekana kama amewadharau waandishi wa habari kwamba sio wasafi. Kwa kwenye hiyo issue wavae suti ya tarehe 31 kidogo ataonekana smart. Sasa bana, kati yeye amezungumza tu kwa nia ya kwamba ili kila mtu awe kama sare fulani hivi, kaamua hivyo kusuggest hivi, la watu wamelipokea vibaya kwamba amewadharau waandishi wa habari kwamba hawako smart hivyo, siku hiyo waje smart wakiwa wamevaa wote suti. Kwa upande mwingine sehemu mengi sana yameongelewa. Wengi sana wamemsema sana Irene Uwoya kwa kitendo alichokifanya, lakini wengi wamewashtumu hao waandishi wa habari waliokuwa hapo kwamba kwa nini wamegombania hizo pesa, kwa nini wasingekataa. Kwenye hizi clip aisee inaonyesha wengi walikataa. Wasema nini bana, dharau gani hizo watufanyia na vitu vingine kama hivyo. Wengi sana wamelalamika, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanagombania zile pesa azifu ana dhiki sana. So katoa vile ili mradi yeye alikuwa na nia ya kuwatunza. Sasa kama ilikuwa nia ya kuwatunza, basi zile ndo ziwe za kuwatunza. Okay, basi weka kwenye bahasha nyingine wapi kama zile zilikuwa za kuwatunza. Na kama ndo hivyo basi lipa vifaa vilivyoharibika na uwashonee suti kwa gharama zako. Hizo ni comments za watu aisee. Watu wamekasirika, watu wengi sana wameumizwa na kitendo ambacho amekifanya Irene Uwoya wakati jana akizungumzia kuhusu kitu fulani kilichoandaliwa na Swahili Influx ambacho kitakuja kufanyika, event yake itakuja kufanyika tarehe 31 mwezi huu hapa, mwezi wa 8, I mean mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 7, kwa tuna mwezi mmoja wa 8, tarehe 31 mwishoni mwa mwezi wa 8, I mean ndio hiyo issue itafanyika. Hivyo waandishi wa habari wameitwa pale ili kuweka hiyo habari vizuri na mambo mengine kama hayo. Sasa katika utoaji hizo pesa ndo Irene Uwoya ameonekana kufanya kitu cha kama cha kidharau na hivyo yani, sababu miiko hairuhusu kufanya hivyo, na yeye sio mara ya kwanza kuita waandishi wa habari. Haoni kwamba huwa wanapewaje pesa mpaka kumwaga vile. Nini maoni yako, ni mtazamo wako juu ya hili mda wangu? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, nakupa uhuru wa kulike na kushare vile vile, usisahau kusubscribe. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.